Wakale wenzangu, wacheni niwaambie, msifurahie ati vile Ruto anafanya sahi. Do you know I'm telling you the truth and pure truth yenye itauma, yenye itawauma sahi. Hakuna Mkalenjin mwenye ataaminiwa kwa uongozi wa kuongoza taifa la Kenya. Believe me, hiyo imeenda na William Ruto. Nyinyi pigeni makofi huko nyuma, but I'm telling you, all Kenyans, tribes zote, hakuna wakati wataamini mtu anaitwa Mkalenjin. Believe me. Hiyo ni kitu nimekaa hapa nimefikiria, ninaona nyinyi Wakalenjin mnasherehekea uovu, maovu. Do you know, hata nimekaa hivi nikakaa hivi nikajiuliza, tangu lini Wakale mtaacha mambo ya ukabila, eh? Na mlilii jamii yenu. Unajua nimekaa hivi hata nimejaribu kuangalia nikaona mpaka imagine nimetoa machozi kwa sababu ya nyinyi Wakalenjin, jamii yangu. Eh? Nimelia kwa sababu ya jamii yangu, kwa sababu nimeona hawa jamii yangu isipokuwa ni ile ukabila imewazidi kwa vichwa, eh? Na chuki, si ati ni kitu ingine. Nawaambia hakuna wakati mtakuwa mnasema mnataka uongozi wa kwanza pale kiurais, hakuna. Hii inasafirishwa. William Ruto ameenda na hiyo vision yote ya Wakalenjin. I'm telling you the truth. Andika hapo, andika hapo. Hakuna mtu atawaamini. Nyinyi pigeni makofi huko mkisemanya sijui nini sijui nini na meno hivi. Ha? Shauri yenu.
Mimi from day one I have never commented anything about Ol Kalou. Sababu wakati wa Mzee Moi alitumia resources yake mingi huko Mathioya, akagoa hiyo constituency ndio tupate Joseph Kamotho akuje, tukashindwa. Sababu I know the history. Wakikuyu wamekataa rais wetu Nyamuto kama mama. Hata hao wengi unaona mtu kama Waiguru alikuwa anasema you can never rent, you can rent a Kikuyu but you can never buy a Kikuyu. Hiyo ni kweli, wengi wanasema hivyo sababu wanajua huyu Gachagua wamemsikiza, na anasema ukweli. Hakukuwa na haja ya watu kwenda kupeana meko kuspend millions of money kwa hiyo uchaguzi kidogo, because after 6-7 months tutaenda another general election. Huyu atakaa 6-7 months kama mbunge, tutaenda another one. It was not necessary. Saa zingine kwa miaka yangu ni vile advice watu hawashiki advice. Watu wanaona wako smart, they can do anything. It was not necessary kununulia watu mattresses. Wakina Moses Kuria wanaenda kununulia mattresses meko, wameaibika. It's very bad. Kura itafuti namna hiyo. Wakikuyu wamekataa rais. Hata hao wako na sisi ministers, CSS, hakuna kitu, hata PSS hakuna kura watatupea. Hii ya Wakikuyu imeenda. Hata wapembelezo wapake mafuta ya nguruwe imeenda. Tafuta kura kwa Waluhya, concentrate kwa Waluhya na watu wa Coast na Wajaluo. Hii imeenda. Na nimesema sikutaka kuongelea until, and I was waiting ndio ni make remarks. It was not necessary kucompete kutuma watu wakae huko for 2 months, kutumia pesa mingi for nothing. Wakikuyu wamekataa rais. Believe it or not. Hata hao wako wa serikali ni kukura wanakura, they say wacha tukule. Ikifika 2027 watakutoroka. Na nimesema Nyamuto kama mama. Na nimesema mara mingi. Hii tabia maana umetuma akina Sudi huko wanashika watoto. Kila pahali unatuma Farouk Kibet. Kila mara unatuma watu wengine, hata huyu wa chama chetu kubwa ati. Nimesema mara mingi kwa ground kubwa Kenya mzima. Watu wanatambua mimi Kasmo, mimi ndio naweza kutafutia wewe kura. Hii takataka vimtoto yote ni mnyambo ya kuku. Ati wanatuma wanaenda na mahelikopta. Wakalenjin siku hizi wanatembea na mahelikopta. Kila pahali wanatembea, wako na pesa mingi wanapea. Hapana, kura inunuliwi hivyo. Waende kwa ground. Huko juu hakuna watu. Kuja kwa ground mkipita mnaongea na watu. Hiyo ndio hiyo. Hii mahelikopta komesa watu yako Nyamuto kama mama.
Watu yenu usiwapee pesa ati wana kila pahali wakienda ni helicopter wanatumia. Watu kubwa special kutafutia kura hakuna. Kenya hii na sio malingo. Niende kwa Wajaluo, niende kila pahali, watu wanatambua Cosmo Choy, wanasema ila Mkisii Cosmo Choy, Cosmo Choy. Tafuta watu kama 20 kama mimi kwa kutafutie kura. Hivi mtoto wengine na wengine, na nimesema umekuwa mbunge two term, unatafuta third term. Nilienda Nakuru, mama ngine anaitwa sijui Cherera anatafuta third term. Two term umepata 10 years. Kama hukufanyia watu, hii ingine utaenda kufanya nini? Vitu kama hiyo. Wananchi watukufu, uwe opposition, uwe wa serikali. Mtu amepata second term, ako na pension. Ukiwa na second term uko na pension ya maisha. Tafuta watu wengine, achia watu wengine. Sio wewe ati wewe ndio special. Hapana. Tafuta watu wengine mchague. Mbunge yeyote ako na second term anatafuta third term, mwambie enda nyumbani. Umekuwa governor, umekuwa nini? Unaona? Ni kama huko Nakuru. Susan Kihika ako US. Anakula raha. Anataka second term, hakuna maendeleo. Vitu kama hiyo ya ujinga. Hata kama bwana yake ni rafiki ya rais, ati wanafanya biashara ati ni mburu. Hii ni mavi ya kuku. Tuongee ukweli. Mimi kama Kasmo, ujinga kama hii ndio inatuharibia kura. Nyamuto kama the president. Sometime wewe ni mtu mkubwa. Saa ingine mtu akikwambia ukweli kama mimi Kasmo, mimi ni mzee. Listen to me. Hata mtu akikuita simu chukua mwambie Cosmo ama Otieno Nyakamango ama wewe nani Kinywa ama mwingine Mutua, umesema aje? Sio hivi mtu. Na contractor Raila alisema contractor yote ukiona hii barabara kama ile ya North Eastern, watu ambao ni contractor ni wabunge wanachukua takataka inakuwa inaokotwa Nairobi, mwenye anakusanya ni Sudi. Vitu kama hii watu hawafurahii. Yaani unakuwa mbunge, unakuwa contractor, unakuwa kila kitu, nyoko nyoko mingi, umavi mingi. Ndio sababu saa zingine listen to people. Mtu kama mimi nikisema, ndio maana Kenya mzima watu wanasema Kasmo ni mtu anaongea ukweli. Hii umavi ya unyokonyoko tumepoteza sababu people don't listen. They only think beyond their noses. Umavi mingi. Hii haikukuwa maana ya kupoteza pesa mingi. Tumeaibika. You spend too much, we get nothing. Tumekuwa humiliated. Wakikuyu wote, hata hao wako wa serikali, hawapendi Ruto. So believe it. Ni ile tu kusema nini nini nini. Na kwa kale hawezi utafutia wewe kura. Nyabuto kama ukilinganisha mimi na Sudi na kina hiyo Farouk Kibet na kina Murkomen na kina takataka yote, nani anapendwa Kenya mzima? Ni mimi. Ni mimi. Kila mtu nikienda ni Kasmo. Sababu wanapenda mtu anapendwa na watu. Mtu ya watu. Nikienda nakula nao, ninakaa nao, wakikula chakula mbavu na mbaya nakula nao. Inakuwa hivyo. Hii wote ni malingo kipuli mingi. Ni kama hapa Lang'ata. Huyu Charango nasema akue. Charango hata kwa Charuo ampendi. Wengi wananiambia Cosmo hata usiende Embakasi, mama hapa. Hapa ndio sababu ni kitu bure. Vitu mingi listen na u accept useme oh ndio hivyo. Lakini kwenda na kifua namna hii doesn't make sense. We can lose the whole thing. Wamefunzwa huko, listen. Sikiza crowd, ambia na watu. Hii vibunge mingi ni watu useless na ni waisi thieves ambao Raila alisema ndio macontractor wanaibia watu left right center, waisi tupu. They can't give you any vote. Sema ukweli ya Mungu Cosmo. Mimi niweke na kila mtu Kenya mzima, kila mtu atasema ni Cosmo wanapenda. Hii takataka yote, mavi yote, ati na advice rahisi, nothing, absolutely nothing. Useless idiots. Tumepoteza huko because president, listen to people. Chukua simu za watu, usitarau ati ni mbutu umeweka mtu mkubwa. Hakuna kitu. Hii yote ni mnyambo ya kuku. Mimi ndio nimekutafutia serikali. Listen to people, watu kama mimi, watu wengi wako nje, watu wengi good people, they can advise you. Hii yote vibunge vinaenda nyumbani. Magavana ni pesa wanakula. They don't care about you. Wanasema wacha tukule, wacha tukule. Wanajua pahali wanaenda.
Hii mahelikopta komesa kupea Wakalenjin mahelikopta, wale wengine kutoka Kisii, kila pahali unakopea mahelikopta, ati wanatembea juu, unakopea pesa, they are useless. Not kiwango yangu. I'm telling you, idiots. You are dealing with idiots, Mr. President. Idiots. Wanakutanganya, idiots. Mavi ya kuku. Thank you. Aye kazi mo Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime.
Asante sana kwa wakati wako. Kama ulivyomsikiza jamaa ambaye anajulikana kama Pato ambaye ni mwenyeji wa Kericho ama ni Mkalenjin ambaye amekuwa katika ile harakati ya kuhakikisha kwamba usawa inafanyika katika nchi ya Kenya. Ameweza kuzungumza jinsi ulivyomsikiza, ameweza kumkemea Rais William Samoei Ruto na jamii ya Kalenjin akisema kwamba hakuna yeyote ambaye atakuja ama atawahi kuamini Mkalenjin mwingine na power ama na kiti cha urais, akisema kwamba yale ambayo yameweza kufanyika hapa nchini Kenya si ya kufurahisha, bali Wakalenjin wamekuwa wakimsupport ama wakimuunga ama wakimtetea sana rais. So ameweza kuwataka Wakalenjin wenzake waweze kusimamia haki, yani waweze kusimamia ukweli, wasiingie tu na kichwa. So ameweza kuzungumza hayo na mengine mengi ambayo umeweza kuyasikia kwenye hiyo clip ambayo umetoka kuyatazama sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema wawili hao. Kama ulivyomsikiza pia Cosmo Choi ameweza kuzungumza hapo. Sijui una maoni gani kuhusiana walichosema wawili hao. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine na kutakia usiku mwema. Asante sana.